Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Kilimo kusimamia kikamilifu changamoto mbalimbali zinazodumaza vyama vya ushirika nchini ili kujenga ushirika imara na endelevu. Majaliwa ameagiza wizara hiyo ihakikishe inavijengea vyama vya ushirika uwezo wa kujiendesha kiushindani na kuimarisha utafutaji wa masoko ya ndani na nje. Waziri Mkuu ametoa maagizo haya leo Jumamosi ya Julai 3 mwaka 2021 kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya ushirika duniani yaliyofanyika kitaifa katika viwanja vya Lipuli mkoani Tabora. Amesema ushirika ni chombo ambacho kinajenga imani kwa wakulima, hivyo lazima changamoto zinazoukabili ushirika ziwe zinatatuliwa kwa kasi.
Kwa kuwa ushirika ni chombo ambacho kinajenga imani kwa wakulima na wanaushirika wenyewe kwa kila aina ya ushirika. Na sisi serikali kwa kuwa pia tunaweka nguvu kwenye hili, nataka tuone ushirika ukishamiri na ukileta manufaa kwa wakulima hawa wanyonge. Naomba nisisitize na niitake Wizara ya Kilimo kusimamia kikamilifu kukabiliana na changamoto zinazodumaza ushirika nchini. Naamini mmeshafanya tathmini ya kwa namna gani ushirika unadorora. Sasa kama mmeshafanya tathmini hiyo, nenda mkatatue tatizo hilo. Tunataka ushirika uwe endelevu. Imarisheni ukaguzi. Ukaguzi ndio utakaosaidia kuwaambia wakulima kama je, viongozi wao wako vizuri au la. Na pale watakapogundua kama uongozi huu ni mbovu, kila ukikaguliwa wenyewe wanapoteza tu, wenyewe wakulima wana uwezo wa kuwang'oa. Lakini mkisikia wakulima wanalalamika hawawezi, serikali msikae kimya, chukua wezi wote weka ndani. Hatutaki mwizi, taka mtu kama ni tatizo lijulikane, tatizo ambalo hata wenyewe wakulima wanasema hilo tatizo ni la kibinadamu. Wanasema mmepata hati yenye mashaka eti kwa sababu mashine yenu imekuwa kuukuu. Hiyo ni mambo ya kawaida, ni kwa sababu ya kuukuu mashine, lakini sio fedha imepotea, haina maelezo. Na ukiulizwa una maelezo, sema basi tu, basi tu. Ya, basi vipi? Basi tu. Huyo ni mali yetu. Warajisi wote kuanzia maafisa ushirika wa wilaya, mrajisi msaidizi wa mkoa, hakikisheni kwa ushirika wenu, kila ushirika unakuwa na database, takwimu halisi za wanaushirika kwa kila ushirika, iwe ni AMCOS au chama kikuu. Lazima muwe na data kujua wakulima wako wangapi. Afisa ushirika, maafisa kilimo kule halmashauri, nenda mkakusanye takwimu za wana AMCOS wenu kule. Mrajisi wa mkoa msaidizi, hakikisha unakuwa na takwimu za kila AMCOS na chama kikuu, ili ujue chama kikuu hiki kina wanachama wangapi. Tunapofanya makadirio ya kuleta pembejeo, iwe ni mbegu, iwe ni dawa, iwe ni nani, vitu vingine, mahitaji mengine, tunakwenda kwa takwimu zilizo halisi ambao tunawafahamu wanalima wachache mno kuliko wanaolima. Leo ukileta dawa, unaleta dawa chache, wengi hawapati dawa, badala yake hatupati mazao ya kutosha. Hebu hakikisha tunapata takwimu.
Wewe binafsi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo imesemwa na mwenyekiti wa TFC, umesimamia shughuli za ushirika kwa moyo mmoja. Umetusaidia sana, kwanza kupambana na ubadhirifu kwenye ushirika. Umetusaidia kurudisha mali ambazo zilitoka kinyume cha taratibu kwenye vyama mbalimbali vya ushirika kama vile NCU, Shireku, KNCU, KCU na kadhalika. Kwa juhudi hizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetusaidia sana kurudisha imani ya wanaoshirika kwa vyama vyao vya ushirika, kwamba wakiwa kwenye ushirika mali zao haziwezi kufanyiwa ubadhirifu bila usimamizi wa aina yoyote. Pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kukuhakikishia kwamba tutaendelea na juhudi hizi za kusimamia ushirika na kuhakikisha kwamba ushirika unaendeshwa kwa weledi, kwa uwajibikaji, kwa uwazi, ili kuhakikisha kwamba watu wengi wanakubali na kupenda kujiunga na ushirika, kwa sababu ushirika ndio namna pekee kwa kweli kwa mkulima mdogo, mfugaji mdogo, mvuvi mdogo, hata mfanyakazi.
Kujiunga na kuunganisha juhudi kwa ajili ya kunyanyua hali zao za maisha, ama kwenye SACCOS au kwenye AMCOS na kadhalika.